Kazi yako ya kwanza ndio hii. Kalete vifaa vyako uje kumzindua.
Sawa mwalimu wangu.
Hauna cha kunificha Mwalimu Shunda. Yaani nikikutazama tu sura yako inapoteza nuru kabisa. Inaonyesha upo kwenye dimbwi la mawazo mazito. Lakini umesahau ya kuwa Melissa umemfungia hapa kwa kipindi kirefu sana. Na mlikuwa mkipika na kupakua. Unakula mpaka unasaza. Sasa kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini Melissa kaenda Ulaya? Si yuko hapa hapa kijijini? Muda wote ukimhitaji unampata. Acha kuwa hivyo bana wewe.
Mwalimu Jiwe, nikikupinga nitakuwa naongopa. Kusema kweli mapenzi ni kikohozi. Na kuna aina kuu hizi mbili za hisia. Emotion and out motion. Sawa sawa. Yaani hisia za ndani na za nje. Sasa kama hisia zangu za ndani zimetoka nje, umeona kwamba ni jinsi gani bado ninavyofikiria Melissa, inaashiria wazi kabisa kwamba mimi nampenda. Kwa hiyo ni mazoea tu, usijali, najua yupo, nikihitaji pia nitakutana naye. Si unanielewa? Halafu kuna jambo nataka nikwambie.
Vipi kwani? Kuna zito?
Hapana, yote mepesi. Kuna binti moja anaitwa Niza. Niliwahi kumfundisha huko mjini. Sasa nimestaajabu kumuona katika hiki kijiji. Sawa sawa. Tukapiga stori za hapa na pale, lakini kwa bahati nzuri amenielekeza pahala ambapo yeye anakaa. Nini dhamira yangu? Mimi na wewe tuchukuzane, twende tukapafahamu. Yaani tunakuwa tunatengeneza connection. Tunafahamu kwamba mimi na wewe ni wageni katika hiki kijiji. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda kwake anapoishi.
Wow, Changogo.
Ah, Kazayumba. Vipi kwema?
Kwema tu.
Shikamoo.
Marhaba, jambo Changogo.
Jambo. Pole na matatizo kakaangu.
Asante, ilishapoa lakini usijali kuhusu hili, maana kazi zetu hizi zina changamoto. Kwa hiyo, kwa changamoto nilizopitia ni kawaida, wala tusiwaze.
Ila nilisikitika sana yani ile siku niliposikia maaskari wamekuja pale nyumbani kwako wakakuchukua.
Ni kweli taarifa hizi ni za kweli, ila nimetoka, nipo salama, kila kitu kinaenda sawa sasa. Kwa hiyo kawaida tu maskari kuingia nyumbani kusachisachi kutokana na hizi kazi zangu, lakini sio mbaya, mambo yako vizuri saizi. Vipi huko nyumbani, kwema?
Ah, nyumbani sie kwema tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea.
Okay, basi sawa. Ngoja kuna sehemu nawahi mara moja, tutaonana wakati mwingine.
Ah, sawa, ngoja na mimi niendelee na safari yangu.
Basi sawa.
Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Uvungu, kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha.
Ni mwanafunzi tu au ndo tayari umeshajiweka mwalimu mwenzangu?
Ako. La hasha. Naanzaje kutembea na mwanafunzi? Na wewe unafahamu kwamba mwiko wangu mkubwa ni kutembea na mwanafunzi haswa ninayemfundisha darasani. Kwa hiyo mwanafunzi wangu tu, na upendo unaozungumzia hapa ni upendo tu wa agape.
Sawa, lakini nikwambie kitu. Unajua uzembe tunaofanya mwanzoni baadaye tunakuja kujilaumu. Saa hizi bado inatakiwa muwahi mapema, akijipata tu ataanza kukukumbusha ulikuwa unioni enzi hizo. Changamkia fursa wewe.
Umeanza. We kiponza wewe Jiwe. Yaani akili yako muda wote ina wenge la uzinzi uzinzi.
Hivyo umalaya utakusaidia nini katika maisha yako? Eh? Baki na fikra zako hizo hizo, ila mimi yule ni mwanafunzi wangu na tabaki kuwa mwanafunzi. That's only. Una lingine?
Sawa basi, mimi nimekuelewa. Lakini vipi kuhusu ile issue?
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Basi hatuna muda wa kupoteza, tuondoke.
Sawa.
Lakini si unajua hili sio pala, hili ni tope la akili.
You know what? Hizi sio nywele, hili ni chaka la akili.
Melissa, nimekurudisha nyumbani kwa sababu unajua fika Siwa sio mtoto wangu. Najua umenikosea ni pakubwa sana. Mtoto akinyea mkono sio lazima ukate. Utauosha, utaendelea na kuutumia. Unajua ulinikosea sana, lakini nimekusamehe. Sitaweza kuishi peke yangu bila wewe. Wewe ndio msaada wangu mkubwa sana.
Mama, toka nimefanya lile kosa nimejutia sana mama yangu. Hivyo naomba msamaha wako wa kidhati mzazi wangu.
Sawa, nimekuelewa, lakini usirudie.
Nitaepukana na makosa na sitakukosea tena mzazi wangu.
Lakini ujiangalie sana sana, sio? Unanielewa? Haya, mimi nakuacha, endelea na mambo yako, mimi naingia zangu ndani.
Wewe, emkuja hapa. Hivi una matatizo gani? Eh? Kwenye familia najua sasa mmezoea umbea. Kwanza mamako alikwambia, kakako boga mpaka mwenyewe. Na mlikuwa mshazoea kusuta mpaka mpake majivu. Ngoja nikupe chura chura ule.
Kula chuma hicho.
Maana nyinyi mshazoea nyinyi. Haya nikuulize, ulikuwa na maana gani kuniletea umbea kuhusu mume wangu? Afu umbea wenyewe wa uongo, bora ungekuwa wa ukweli. Hivi lengo lako nini? Niachike kwenye ndoa yangu, mume wangu aniache. Sasa nikwambie tu, mimi kipipi siachike kwenye ndoa miaka 100. Mume wangu ananipenda, penzi ndio kwanza changa. Mtoto mchanga analelewa, sijui unanielewa? Afu wewe sio matatizo gani wewe?
Lakini kipipi, kwani mambo alikuwa ameshaisha? Mbona kama mambo yanaanza mapya tena?
Aliyekwambia mimi namezaga jambo kirahisi nani? Mpaka nitoe dukuduku langu. Nadhani unanielewa vizuri. Dorisi, usitaki kunirudisha utotoni. Alafu ngoja nimekumbuka. Hapa sasa dukuduku langu nilishalitoa. Naomba upitie ile za michezo kwa watu wote, uniletee kijumbe, niko tayari kupokea na mchezo.
Sasa mbona kaja na vibe hivyo? Mwenye nimeweka kope zangu za kwenye shughuli kwa Madula kashaniharibia shughuli. Ah.
Changanya maganiko paka bamayo baba. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge balewaza bakopandika kinaikwaba. Bapandike heshima ikojoba yogakala. Iliyopandishwe bodola lazima upite chini ya.
Mjomba. Mjomba.
Nakusikia Memena.
Sasa mimi nakuita kwa utaratibu, wewe unanitikia kwa hasira. Maana yake nini sasa? Unataka nipayuke au? Aya, acha niongee ili nitimize lengo langu. Wewe unapanda kwenye daladala tena unakaa kabisa kwenye siti. Anaingia mama mwenye mtoto mdogo maskini wa Mungu, unashindwa kumpisha kwenye siti, unamwomba yule mtoto wake umsaidie. Tena maskini wa Mungu mtoto mwenyewe ni wa kike. Kwenye kumpakata unampakata kwenye miguu yako. Wewe una lengo gani na huyo mtoto? Huo si ni utovu wa nidhamu? Muda mwingine tumia akili na hekima. Ulitakiwa hapo umpishe mama akae na mtoto wake. Tena ikiwezekana amnyonyeshe kabisa ili mtoto arelax. Huo ni utovu wa nidhamu na kumtesa mtoto. Wewe kumbuka ulitoka huko huko. Kwani ulizaliwa mkubwa hivyo hivyo? Ah.
La, la, la. Nikajua labda umejiita mjomba, eh? Una wazo kidogo kwa kile kilichokutokea. Ah, kweli nimekubali hicho.
Unajua zamani tulikuwa tunaambiwaje? Mzee akizeeka anarudi utotoni. Sasa wewe niambie, utotoni ulikuwa hivyo? Utotoni ulitembea umepinda mgongo? Nyoosha huo mgongo wako wewe. Mungu akukuumba hivyo. Uko ni kumdharau Mwenyezi Mungu.
Memena, Ungejua yaliyonikuta huko, nilichokuwa nacho hapa, yaani usingekuwa huo ugonjwa wako, ingekufinya, ningekunyumburula wewe.
Tulicheza michezo ya kufinyana hivi. Tena naipenda kweli kweli, ukitaka njoo tucheze. Wagonjwa wapo mahospitalini. Tena wengine wapo Milembe kabisa. Sasa wewe unavyobishana na mimi unaniambia mimi mgonjwa. Kati yako wewe na mimi nani mgonjwa hapa? Wewe ndio mgonjwa, tena hauna akili kabisa. Ndio maana nakwambiaje, unapoongea na mtu tumia hekima na akili ili muelewane vizuri. Wewe ni utovu wa nidhamu, tena nidhamu ya akili. Wewe huna nidhamu ya akili wewe. Ndio haya mazoea ya kipumbavu pumbavu. Tena akili yako imejaa ufyonto ufyontogolo. Mimi sitaki mazoea na mtu yoyote. Tena sitaki mazoea kabisa.
Samahani mpenzi wangu, leo kuna swali nataka nikuulize, ila naomba usinifiche chochote. Japokuwa hichi kitu ninachotaka kukuuliza kuna muda kinaingia kwenye akili yangu, ila kuna muda hakiingii. Yoyote ni kwa sababu unavyoonyesha upendo wako kwangu. Hivi ukiachana na mimi Kavungwa, una mpenzi mwingine?
Yaani nilivyokaa kwa bashasha na nilivyojiandaa nisikilize hilo swali. Kumbe unataka kuniuliza hivyo? Haya, niambie umefikiria nini mpaka uniulize hilo swali?
Nijibu kwanza, kisha nami nitakujibu swali lako.
Ah, Kavungwa bwana. Kwa ina maana mpaka leo uniamini bado. Jua upendo wangu kwako. Moyo wangu unasema sina mpenzi mwingine zaidi yako. Na huo ndio ukweli.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu, lakini kama nilivyokuambia awali, kuna muda linaniingia akilini, ila kuna muda linatoka. Yoyote ni kwa sababu unaonesha upendo wa dhati zaidi yangu. Lakini pia wahenga wanasema lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Kavungwa, haya niliyozungumza ndio ukweli wangu kutoka ndani ya moyo wangu.
Kama nilivyokuambia kuhusu hizi kazi zetu za uganga kwamba zinahitaji umakini, kwa sababu tunacheza na nafsi za watu, na kama nilivyokuambia kwa ile ni kazi yako ya mara ya kwanza, kwa hiyo nilikupa ili kukupima, lakini nashukuru umeweza kufanya vizuri kama vile mimi nilivyokuwa nafikiria, kwa sababu umeanza kwanza, umechunguza tatizo, ndipo ukaweza kutumia dawa zako ili kuweza kumtibia. Maana kuna watu wengine baada ya kumuona tu mtu alivyozimia kama ulivyomuona, kitu cha kwanza ambacho angefanya angeweza kwenda kukimbia dawa zake ili kuweza kumzindua. Lakini wewe umeituliza akili yako, ukachunguza tatizo ni nini, ndipo ukatumia dawa zako ili kuweza kumzindua. Na kitu kingine ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu wewe majini yao umelisi kutoka kwa bibi yako. Kwa hiyo kilichobaki kazi nyingine zote inabidi uniachie mimi, kwa sababu baada tu ya kulisi haya majini kutoka kwa bibi yako inabidi uanze upya. Yaani unatakiwa utafutiwe mtu ili aweze kuja kupika vizuri, ili ndipo na wewe uweze kukamilika kuja kuwa mganga kamili.
Sawa, nashukuru mtaalamu wangu. Na pia tangu nimepata matatizo ya majini, nashukuru nimepata mtu sahihi wa kunisaidia. Tangu nimefika hapa Kilingeni, nimejifunza vingi sana mpaka leo kufikia tamati ya utibabu wangu.
Sawa, haina shida. Na nikupongeza kwa kuwa mvumilivu na mstahimilivu kwa muda wote ulioweza kukaa hapa Kilingeni. Maana kwa mtu mwingine asingeweza. Maana kwa kuwa wewe uliona kuwa una matatizo na unahitaji kusaidiwa, kwa ukaweza kuwa mvumilivu na mpaka leo unaweza kuweza kukutibia, kwa sababu nimeweza kuuangalia moyo wako na nikaona kuwa una nia na hiki kitu, na ndio maana nikaweza kukusaidia. Kwa hiyo kilichobaki tuweze kumalizia ile jambo la yule binti ambaye yuko ndani, tumtibie. Tukishamaliza tiba, ukiachana na zile taratibu zote za awali, mambo mengine ambayo yanafuata ni juu yangu mimi.
Sawa.
Sawa, naomba nikuruhusu kaendelee na majukumu yako.
Kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah. Uvungu.
Sijajua ni kwa nini na una sababu gani mpaka umeniuliza hilo swali. Maana sio kawaida mpaka utumie msemo walisemwalo lipo na kama alipo laja. Kuna nini? Na umesikia nini kwani?
Samahani mpenzi wangu, ni wivu tu wa kimapenzi na ndio umenipelekea mpaka kuweka msemo ambao hauhusiki. Si unajua mtu akishapenda nakupenda Udo.
Hata mimi nakupenda sana. Ila nakuomba basi jaribu hata kuniamini kwa sasa hivi. Usisikize maneno ya watu. Hatutafika. Sawa, usijali kama sababu ndio hiyo. Ila nimekumisi sana siku ya leo. Lakini muda huu natakiwa nyumbani. Maana kuna kikao cha wanawake cha kuhusu masuala ya fedha, inabidi tuende tukakutane tuongelee.
Sawa, mimi nimekuruhusu. Ni kwa sababu umeongea swala la muhimu. Japokuwa nilikuja na maswali, nilitamani sana tuendelee kuwa wote.
Bye.
Sawa.
Ah, dunia simama nishuke. Nyumba ina mambo hii. Kwa hiyo Yasmini kama tena kumrudisha Melissa.
Yaani mpaka hapo unavyoona siwa sielewi. Moja haikai, mbili haing'oki. Kwa sababu gani? Kabiasimini kanamrudishaje mtu na kati kalimtimua bila mimi kunishirikisha. Umeona? Kanamrudishaje bila kumshirikisha mimi na kati mimi ndo mlinzi hapa kwenye hii nyumba. Kwa hiyo mimi nipo hapa kama pambo hapo. Natakiwa niambie Kiepe, leo mgeni anakuja wa aina hii. Akikuta nimemnigia mimi hapa kwa sababu sometimes unakuta mimi sioni. Nimekaa kwenye lindo usiku nini hivi hadi kuna kucha bado niko kwenye mawindo malindo haya. Najikuta uoni vizuri mtu namkaba kumbe ni familia. Alafu kitu kingine na mimi siwa. Sasa hivi kamerudi kayai. Na kakuku kapo. Hata hapo sijaelewa kaba mdogo kataendelea kula kuku na mayai yake au katakula tu kuku mwenyewe.
Hivi Kiepe, unachokiongea unajisikia kweli? Wewe uondokaji wake Melissa na urudiji wake unakuhusu nini? Au ulikuwa ushaanza kumpenda naye? Yaani bado ongea ba mdogo kwamba yai lake limeondoka sasa hivi ndio linarudi, wewe unaongea na kuhusu nini?
Hapo tu niseme kama tu nimepitiwa hapo.
Tuachane naye. Vipi kuhusu vile vitu mama uliongea naye?
Yeah. Mama nilizungumza naye ila tu akadai kwamba yeye yuko kwenye pilika pilika zake, umeona? Kwa hiyo swala lako atalifanyia kazi, umeona? Muda sio punde wewe utaondoka nyumbani, utaenda kuiona familia yako. Ndivyo mimi nilimwelezea. Kwa hiyo wewe tu msikilizie sikilizie kwanza, apige miharakati yake, mipango aweke sawa, wewe atakuruhusu. Unajua tena wewe ndio furaha yangu. Kwa hiyo nimesimama kidedea, naongea naye kiutu uzima, akanielewa. Amini tena.
Yaani nitafurahi kweli kweli, maana mimi kweli kwenda nyumbani. Sawa basi kama kweli umeongea naye.
Yaani wewe ondoa shaka kabisa kama ambavyo nimekuambia mwanzoni. Yaani furaha yako ni furaha yangu mimi. Kwanza hapo nataka siku moja hapa nipange siku. Tumwage Biasimini twende zetu Mtwara. Kuna wifi yako yuko kule chibonge bonge fulani hivi anaitwa Mama Kisauti. Mimi na imani utafurahi. Sisi hapo nakupenda wewe, napenda wewe na furaha. Sawa.
Sikia, usiniharibie siku, naomba siku ishe kama hivi. Achana na hivyo vitu, tuongee mambo mengine.
Kameanza kufyumu na kununa. Mashuti tu.
Mpaka kwao.
Wenyewe Kipunje,
Oya, karibu.
Kipunje vipi?
Fresh mkubwa kama kaa.
Kama kawaida,
Bila kuchoka. Nielekeze.
nilikuwa na ahadi na huyu jamaa yako huyu anaitwa nani huyu?
Mto pale au vipi?
Ndiyo, nimepita pale maskani, sikumkuta yeye wala wewe, na ahadi yetu ilikuwa tukutane pale.
Mimi mwamba niligumiana naye.
Lakini akanielekeza kwamba kama ukitokea mtaani kwangu usogee pale kwake kwa sababu yeye ana vipengele kidogo pale. Kwa hiyo itakuwa ngumu kuibuka huko. Kwa hiyo kama vipi tumtimbie. Mazingira mengine simshaweka sawa au
Hapana, hatutaongozana wote, kwa sababu najua hizi kazi zetu sio za kutembea nazo waziwazi kama unavyofikiria. Sema wote mcheki muda fulani, mtanikuta maskani kwangu.
baridi sio kesi ya kwenyewe. Mimi nitamtimbia basi kama vipi.
Kaka saizi?
Salama, mambo?
Poa. Kipunje mambo.
Shega vipi?
Huyu dada mnaishi naye hapa ndani?
Na yeye anakaa hapa hapa.
Sema na kitu.
Acha kurusha kama mkubwa. Sema nini? Kwa kama nilivyokuelekeza. Mimi nitamtimbia mida basi.
Basi sawa, haiji.
Sisi hapo.
Haya, ulikuwa wapi? Nimepiga hodi hapo mpaka kolomeo la moyo limekauka. Kwa nini uache mlango wazi? You are royal family now. Unajua akija majambazi wanaiba afu ikaibiwa ikapotea.
Aya, unaweza kuniambia umekuja na ajenda gani nyumbani kwangu?
Unakuwa una jaziba. Kwanza uongo unaanza na salamu. Naomba tusalimiane.
Wewe ndio unatakiwa unisalimie mimi, kwa sababu mimi hapa ni nyumbani kwangu. Si unanielewa? Msalimie mama mjengo.
Oh, well. Wewe ndio umenikuta, naomba unisalimie.
Hivyo uko sawa wewe? Yaani mimi mwenye nyumba nikusalimie wewe ambaye umekuja hapa? Nisalimie mimi mama mwenye nyumba.
Kia Mungu, kipipi yani baada ya kuwa hivi, jeuri ishaanza kunijeulia, yani heshima hata mimi. Haya, it's me again, Mr. Burudani. Haya.
Good evening.
Haya, mimi dikuduku, eti dikuduku. Haya, actually mimi kilichonileta hapa nimekuja kuleta malalamiko, mashtaka kutoka kwako. Kipipi, wewe ni udugu wangu. Lolote mimi ninalotokeaga huwaga nakujuza. Tena mchana kweupe pepe. Wewe leo hii umeanzisha jambo, unanisahau mimi kweli? Why is remember law you now is killing me my heart.
Ha? Jambo gani ambalo mimi nimelianzisha sijakwambia wewe bwaga?
Unajizima data mwenyewe. Kipipi, wewe ndio wa kuanzisha kuchezesha mchezo, unashindwa kuniandika jina langu la uzima kwenye kitabu cha hukumu kwamba Mbwaga Eyala na yeye anza kucheza mchezo. Wakati wa kuvunja tunaenda kuvunja wote na nili vikoba. Tunagawana kama unavyojua udugu wangu, unaniacha. Why now?
Leo nakumaliza. Siku ile si ulipata msaada? Mwana kidagaa mkubwa wewe.
Kweli wewe mento. Yaani wewe used. Hivi kweli nimeanzisha jambo nachezesha mchezo. Na hili swala ni kuhusu wanawake tu. Aya, nikwambie wewe mwanamke. Kuna wakati wewe unanipa mashaka nianze kukufikiria vibaya. Wewe mwenzangu wewe hujakamilika wewe. Wewe si bure. Lipo unalolitafuta.
Okay, tuyaache hayo. Kwa vile umeamua kunikana mchana kweupe pepe. Mimi taka zangu na mashauri yangu ya kichwa nitaorganize, nitatafuta wanaume wenzangu, nitawapanga, nitawapangilia vizuri, tunaanzisha mchezo wetu na sisi tukivunja nani vikoba tunapata hela. Wewe na kuacha.
Kazi ipo. Hivi mwanamume gani mwenye akili mbovu wewe uanzishe jambo lako, uitishe kampeni ya wanaume, sijui uchezeshe mchezo, atakaye kuja kucheza mchezo nyumbani kwako wewe nani? Kila mtu anakujua kabisa kwamba wewe akili mbili. Nani?
Thank you, thank you. Kipipi. Unanicheka mimi, si ndio? Kwa mimi ni crazy. You are crazy mental now. Yes, yes, yes. Yaani pipi nitakuchukua, nitakuminya, nitakufua, nitakukamua, nitakuanika pale kwenye kamba, nitakutia na vibanio. Uning'inie kama sidilia.
Umenisahau eh? Nakuuliza umenisahau? Wewe unajichanganya si ndio? Nitakukanda, nadhani unanijua vizuri.
Well, bad boy, bad boy. Wahuni, wahuni, wahuni. Pipi. Nataka nikupige mpigo ambao hujawahi kupigwa na wazazi wako. Mpaka mbwembwe anakuja na kukuta umeshachachuka kama ndimu.
Nitolee ujinga wako mimi. Yaani leo nipo kwenye mudi mbaya bwaga. Hapa unaponiona hapa nimetoka kumchamba dadako, nimemfua, nimeminya na nimeshamwanika huko. Sijui unanielewa? Maana yote ametaka mwenyewe. Baada ya kumkanda na kumfinya na kumfua, ndio dukuduku langu limeisha na amani itaendelea kama anavyotaka yeye. Sasa sitaki unitibue. Hem, nipishe mimi.
Shamchamba ameshamsuza. Hebu nipishe mimi. Unanitisha au? Kwa masuala mia ya kike mia yananihusu nini? Mchamba kivyako na dili letu liko vile vile kivyetu na mimi na wewe.
Mjomba, wewe umeniita hapa umesema una maongezi na mimi. Sasa shangaa upo kimya muda wote. Vipi kwanza huko ulikotoka?
Mjomba, na jambo nataka nikuulize. Tena unijibu kwa mistari iliyonyoka kabisa. Yaani usiongope, usipinde. Nani aliyempeleka Siwa kule?
Mjomba, mbona hili swala ni swala ambalo unalifahamu kabisa, alompeleka Siwa kule ni nani? Alompeleka Siwa kule ni mimi. Na sikumpeleka kwa ubaya, nilimpeleka kwa sababu ya kutibu maradhi yao. Sasa mbona maswali yamekuwa mengi tena?
Mkunde, wewe si mtegua mabomu. Upo kwenye kitengo cha uteguaji mabomu. Sasa unyanyue kwato zako hizi, uende kwa Bi Jasmine ukategue mabomu jinsi unavyotegua, uingie ndani umchukue Siwa mjomba wangu mimi umlete hapa, sababu hujanishirikisha kwenye jambo lako.
Mjomba, mimi nashindwa kukuelewa bwana.
Yaani mimi nitashughulika ya mganga kama nilivyopeleka kwa mganga, ndio? Wewe kama ulinyanyua Siwa kumpeleka pale, basi utashughulika wewe. Yaani ukuta mimi najua mimi na nitavumilia mimi kwa utu uzima wangu. Sawa?
Kwani mjomba Bi Yasmini amefanya nini? Maana namjua yule bibi. Na ulivyoondoka pale kwa mashamsham nilijua tu kitaenda kukuta kitu.
Hujui tu. Hujui tu. Mkunde. Nimekutana vitu vizito kabisa kwenye umri wangu. Mimi sio kufanywa hivi, sio kuzalishwa mimi Mkunde. Mimi Mkunde mimi. Wakufanywa hivi mimi. Sawa.
Kwani usiniambie tu mjomba kimekukuta nini huko? Niambie.
Pale umeitika nini?
Nimeinjika mahindi mjomba.
Sawa. Lakini hivyo utaniwekea hata mawili. Mimi niko ndani.
Sawa. Sasa hapa ndo napata picha kilichomkuta kwa Bi Yasmini. Mjomba wangu ana vituko jamani. Siku ya msiba wa mama naye akadai urithi wa dadake. Urithi wenyewe nguo. Haya, nguo gani tunampa? Dela havai, gagulo halimfai. Tumempa simpo zile anatamba nazo. Mwenyewe anazipenda. Kila safari kavaa. Mpaka zimekuwa na midomo zinashama. Kazi ipo. Ila sawa. Ananisaidia.
Hivyo ndo vile vidagaa vilivyokutia adabu hiyo. Je, ukikutana na kambare mwenyewe itakuwaje? Niliahidi nitakuwa na nyinyi sambamba, nitaua mmoja baada ya mwingine, na mdogo wake mwenye sura hii, ipo siku ataujua ukweli wote.
Mama, kimekukuta nini? Mama! Kiepe! Melissa! Mama nini? Basi twende ndani mama. Wa Kiepe!
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana.